Wewe.
Siitwi wewe, naitwa KP wa Aquino.
Sawa, lakini tulikubaliana na yule dada ndo alete peni.
Hata mimi pia nayo peni hapa, isipokuwa tofauti yake ni kwamba peni yangu mimi inamwaga wino mweupe.
No. No.
I'm sorry. Nahitaji sana pesa kuliko kitu chochote kile. I'm sorry. Nahitaji sana pesa kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yangu.
Usinifanyie hivyo please.
Unahisi nitakuelewa? Ninyi familia yenu ni ya kitajiri sana. Mimi familia yangu ni ya kimaskini. Niache nitafute kwa ajili ya familia yangu na watu wengine wanaonizunguka.
Tafadhali nakuomba. Nakuomba sana.
Nyie mkikosa mnachotafuta njooni mniulize mwenyeji hapa.
Naitwa Fande Kija kutoka kituo cha kati na huyu mwenzangu anaitwa Nora.
Sawa. Na mimi naitwa Dibos Manuva Digala.
Huyu dada analosi ripoti ya upotevu wa mali yake ambayo ni kifaa cha simu aina ya iPhone X. Alivyotuletea taarifa hiyo, tukaanza kukitraki kile kifaa na kuonekana mara kwa mara huwa kinasoma maeneo haya.
Samahani, eti kuna kijana rasta, sijui anaishi maeneo haya.
Hakuna rasta anayeishi maeneo haya. Yaani mtu mnayemtafuta kwa sasa hapatikani. Tafadhali jaribu mitaa mingine. The subscriber you are calling.
Sawa, maeneo ya jirani na hapa haujawahi kumuona rasta amesokota nywele kichwani?
Mnamtaka kijana aliyesokota nywele au mnamtaka rasta?
Ni rasta, yani aliyesokota nywele.
Rasta hayupo, ila aliyesokota nywele yupo. Haya, mnashangaa nini? Maana kuna tofauti kubwa kati ya rasta na aliyesokota nywele. Sasa ngoja niwape tofauti zenyewe. Rasta ni imani na kusokota nywele ni urembo. Kwa maana hiyo, mtu anaweza akawa rasta bila kusokota nywele, na pia mtu anaweza akasokota nywele vile vile alafu asiwe rasta. Mmenielewa eh? Haya, semeni asante sasa, maana elimu kama hiyo hauwezi kupewa shule abadani.
Huyu chizi anatupotezea muda.
Na kupoteza muda kutafuta mtu mmoja watu wawili, huo nao ni uchizi.
Kijana, ujue mimi ni askari, hivyo usiongeongee sana. Sawa?
We! Mdomo ni mali yangu na kazi ya askari ni kumlinda raia pamoja na mali zake. Hivyo kisheria ulitakiwa unilinde mimi pamoja na maneno yangu.
Agotokilwe, atokilwe magangala. Nagawanzoke. Mama muzabesikia. Una sura ya mabozi. Ukicheka kwa hisia. Jino la kulia ndazi. Bibi tena mweka kibunge nyumbani kwangu bila mimi spika kuwepo.
Eti wanamtafuta mwizi.
Maajabu. Kwa nyumbani kwangu umeona kuna wezi. Haya, sema.
Samahani mzee, sisi hapa hatujaja kwa nia mbaya.
Na wewe nikome wewe. Mimi sio mzee. Eti divorce. Nani? Nani? Eti mimi naonekana nanili mzee.
We ni damu changa kabisa, kijana mbichi.
Sisi wengine hatuzeeki mapema. Damu zetu changa sana.
Nora, mimi nahisi hamna msaada hapa. Wanamchongea tu huyu mpuzi. Ila siku tukimdaka atajuta.
Majuto yaishi duniani. Ukute mwenyewe unajuta kuzaliwa.
Tuondoke zetu.
Jamani, kuna nini tena? Maana kwa muda mrefu nilikuwa nasikia mnabishana.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Naitwa Nora. Siku kadhaa nyuma niliibiwa simu yangu. Hivyo nikatoa taarifa polisi, wakaahidi kunipatia ushirikiano kwa kuitrack hiyo simu. Na wakati tunaitrack hiyo simu imekuwa ikisoma eneo tofauti tofauti. Ila eneo hili imekuwa ikijirudia mara kwa mara.
Aha. Wewe ndio uliyeibiwa simu?
Ndiyo, ni mimi.
Ni kweli. Hiyo simu huwaga namuonaga nayo kijana wangu.
Kwa hiyo kijana wako ndo aloiba hiyo simu?
Ndiyo. Ila nina ombi moja. Naombeni mniachie namba yenu ya simu. Atakaporudi mimi nitamnyang'anya ile simu. Nitawapigieni nije niwape simu yenu. Nakuombeni sana.
Sawa, tutashukuru sana mama.
Ila nina ombi moja.
Ombi gani?
Kama nitapowakabidhi simu yenu, nilikuwa naomba mtoto wangu msimkamate. Nakuombeni.
Hilo ni jukumu letu mama, usitufundishe kazi.
Sawa, ndio maana nimetumia ombi. Kwa sababu mwanangu ameshaacha wizi.
Mama, usijali, ngoja kwanza simu ipatikane, alafu haya mengine tutajua baadaye.
Sawa.
Hii ni namba ya dadangu, lakini ukinipigia utanipata.
Haya, sawa.
Roho mbaya tu.
Ndio hapo sasa. Wanakuwa kama hajasikiliza ile taarabu.
Taarabu ipi na wewe?
Majungu sio mtaji, roho mbaya tu. Na wala sio mtaji, roho mbaya tu. Na wala sio mtaji, roho mbaya tu. Mbaya, mbaya, mbaya.
Done. Nakuja muda si mrefu.
Poa, usiweke sana babu, si unajua mishale ya adui.
Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. L'Éternel voit tes larmes et bientôt il tendra sa main. Garde toujours l'espoir car ça ira un jour. Le matin, le soleil viendra de l'est pour se coucher à l'ouest. Garde toujours l'espoir, oui, ça ira un jour. La nuit est là pour dormir, on se repose de la fatigue. Mais demain, bats-toi jusqu'au dernier souffle pour atteindre l'objectif. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Oh, oh. Ça c'est plan B, plan B. Oulele. Plan B, plan B. This is plan B, plan B. Oh lo lo lo. Bats-toi, oh la la te, telema. La vie c'est un combat, oh la la te, telema. Bats-toi, oh la la te, telema. Oh, la vie c'est un combat, oh la la te, telema.
Nipe simu. Safi sana mwanangu, naona umezingatia engo.
Connection ya maana hiyo.
Au sio?
Sasa je?
Siamini mwanangu kama tumekamilisha misheni. Oya! Oya sasa sikia. Hapa yenyewe sisi ni wauni. Hakuna champagne, mwendo wa soda tu au vipi?
Oya, baridi, baridi mwanangu.
Oya, sherekea mwanangu.
Ule!
Yeah!
Oya. Ngoja sasa nipige jamaa.
Poa.
Ah, subiri. Aya, piga.
Halo?
Naam.
Kazi yako ipo tayari mkuu.
Safi sana kijana wangu. Nakutumia location tukutane chap.
Sawa tuma. Una furaha sana eh?
Ya, siku hizi kama tungemaliza kazi kiurahisi namna hii.
But kama nilivyokuahidi, hii ndo kazi yangu ya mwisho ya haramu. Baada ya kupata hizi pesa, naenda kufungua biashara ya halali kiroho safi.
Au sio?
Ya, iko hivyo.
Poa, kachukue pesa kwanza.
Baridi.
Dada, mwenzio leo na furaha hatari. Ui.
Mimi sina furaha Nora, niache.
Dada. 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 Dada fungua. Dada. Dada fungua. Dada. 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 Mungu wangu. Yaani humu ndani kiboli tumegawana. Mmoja akiwa na furaha, mwingine anakuwa na huzuni. Mwingine akiwa na huzuni, mwingine anakuwa na furaha.
Ras Beat. Ah. Congo. Aujourd'hui tu sèmes, c'est les récoltes de demain. Ce que tu sèmes, tu récoltes demain. Yeah. Yeah. Yo. Unapanda bwiji, utavuna bwiji. Achana bwiji, mtoto ya mwiji. Ce que tu sèmes, c'est les récoltes de demain. Plan B, plan B. Oh, oh, oh. This is plan B, plan B. Ba-da-da-da-da-da-da. Plan B, plan B. Yeah.
Safi sana kijana, nimefurahishwa na utendaji wako wa kazi.
Shukran sana.
Ah, hizo picha ziko wapi?
Picha zote na video zipo humu.
Safi sana. Sasa nahitaji ubaki na hizo picha, alafu kesho asubuhi na mapema nahitaji kwenye mitandao yote ya kijamii uzisambaze hizo picha.
Deal.
Ah, hicho ni kiasi chako cha pesa kilichobakia na tulichokubaliana. Natumai ikifika kesho asubuhi na mapema kwenye mitandao yote ya kijamii Patachafuka picha na video za utupu za huyo mlimbwende.
Itakuwa hivyo.
Okay, nikutakie siku njema.
Boss, kuzisambaza hizo picha kesho itakuwa ni sahihi kweli?
Yeah, ni sahihi sana kwa sababu ana mpango wa kuzindua project yake wiki ijayo. Hivyo kama zikisambaa picha zake, basi mipango ya kuzindua project yake itafeli na wawekezaji wote watamkimbia.
Ni mpango mzuri mkuu.
Yeah, sana, kwa sababu ninampiga pigo ambalo kamwe hawezi kujua ni nani aliyempiga. Yaani kiufupi ninamuua nyani huku nikiwa nacheka. Alafu baada ya hapo mnajua ni nini kinafata? Yeye ataonekana mtu wa hovyo. Alafu wale wawekezaji wote nitawachukua mimi na bodi nzima ya wakurugenzi itakuwa upande wangu.
Safi sana mkuu, uliona mbali sana.
Mtoto mdogo sana yule, hawezi kuwa juu ya Don Kisai bana.
Mama, mi natoka, hiki kiasi kidogo cha pesa kitasaidia matumizi hapa nyumbani.
Asante sana mwanangu.
Haya.
KP mwanangu, kaa kwanza.
Okay.
Jana kuna watu walikuja.
Watu?
Ndiyo. Askari mmoja na binti mmoja.
Walikuwa na shida gani labda?
Walikuja kutafuta simu yao uliowaibia.
Na wewe uliwajibu nini?
Nimeambia waje wachukue. Tena kiroho safi mwanangu. Mimi huwa sipendi matatizo na watu. Hivyo basi, unavyotoka kwenda kwenye shughuli zako, naomba unikabidhi hiyo simu. Nifanye mawasiliano nao, waje niwakabidhi simu yao.
Sawa mama, sawa sawa, hakuna shida. Hata na hivyo mimi rasmi kabisa nimeachana habari za wizi na mambo mengine yote ya haramu. Na hapa nilipo na mtaji wa kutosha, hivi unavyoniona naenda kufuatilia masuala yangu ya biashara, nifanye kazi yangu ya halali.
Ni sawa. Mungu akubariki kwenye utafutaji wako. Usije kuwa na roho kama ya baba yako.
Hivi mama, leo naomba unieleze japo kwa uchache tu, baba yangu alikufanyia kitu gani haswa hadi kinasababisha unamchukia namna hiyo?
Babako alinizalilisha sana. Hata kupatikana kwako alinifanyia uzalilishaji, ndio ukapatikana wewe. Ndio maana huwa sipendi sana kukusimulia. Mwanangu, katika maisha yako usipende sana kumdharau mwanamke. Yaani usimdharau mwanamke wa aina yeyote. Mpende mwanamke. Hivyo mwanangu, katika maisha yako usije ukamfanyia mwanamke udhalilishaji wa aina yoyote. Waheshimu wanawake wote kama unavyoniheshimu mimi mama yako.
Halo?
Halo? Vipi kijana? Ndio muda huu inatakiwa uzisambaze hizo picha mitandaoni.
Vipi mwanangu, mbona upo hivyo?
Hamna mama. Ehe, tuendelee na stori za baba.
Unataka kujua nini tena? Si nishakupa stori babako jinsi ninavyomchukia?
Nataka kujua kama yuko hai ama amekufa. Aha. Kama yuko hai, yuko wapi na ni nani?
Mwanangu, baba yako ni
Samahani.
Kijana vipi? Mbona kimya?
Nitakuja huko tuzungumze.
Sawa, hakuna shida, ninakusubiri.
Okay, subiri kidogo. Ehe, mama, tuendelee na stori zetu.
Hapana mwanangu, nenda kwanza kamsikilize rafiki yako. Utakaporudi nitakupa stori nzima ya baba yako. Kafanya nini, anaishi wapi na ni nani.
Sawa mama, nikirudi nikuletee zawadi gani?
Hiyo yote mwanangu, ilikuwa nzuri.
Ah, okay. Nakupenda sana mama.
Nakupenda pia mwanangu.
Ah, bye, baki salama.
Aya baba.
Kijana vipi? Nilitarajia hadi muda huu nitaona mitandao yote ya kijamii ikiwa imechafuka picha na video za yule binti, lakini cha kushangaza naona kimya.
Don Kisai, nimekuja hapa kukwambia kwamba sitaweza tena kuifanya kazi yako.
Hauwezi?
Mhm.
Kivipi?
Nimegundua kufanya hivyo ni udhalilishaji, hivyo sipo tayari kumdhalilisha yule mwanamke kwa vipande vidogo vya sarafu.
Okay. Kama hauwezi kufanya kazi yangu, basi rudisha pesa yangu niliyokupatia.
Pesa yako sirudishi na kazi yako siifanyi, na huna chochote cha kunifanya, na ukiendelea kunifuatilia nitakushtaki polisi.
No, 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 no. Okay, nenda. KP wa Aquino. Hakuna mtu yeyote aliyewahi kuthubutu kupingana na maamuzi ya Don Kisai, na pia hakuna mtu yeyote yule aliyewahi kushindana na Don Kisai na akashinda. Kwa hili ulilolifanya, na kuhakikishia utakwenda kujuta katika kipindi chote cha maisha yako. Opiche.
Naam mkuu.
Joka, ninahitaji mumuonyeshe huyu kijana kuwa mimi ni nani.
Ndani maelewano, karibuni wateja.
Mama. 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 Mama.
Mimi ni afisa polisi kutoka kituo cha kati, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi.
Nini? Mama. Mama. Mama.
Twende.
Mama.